Ni peke yeye. Ninakueleza hilo ndo jibu lako. Acha viulizo ndugu. Kumbuka Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini Bwana akamuinua kutoka katika kuchunga kondoo akawa mfalme kweli.
Karibu mtolee Mungu sadaka ya Injili. Yes.
Yesu ni yeye yule jana, leo hata milele, hajabadilika kweli. Aliyemuinua Daudi kuwa mfalme atakuinua wewe vile ulivyo, vile ulivyo, vile ulivyo wewe, vile ulivyo, vile ulivyo,
Makofi na vigelegele. Haleluya.
vile ulivyo, vile ulivyo.
Kaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi.
Tulijue jina lako wewe Mungu wa fadhili, tulijue jina lako wewe Mungu wa upendo, wewe ndiwe unaishi milele yote, wewe ndiwe unatawala milele yote. Acha tuimbe uzuri wako wewe Yesu, acha tuseme matendo yako wewe Yesu. Tunasoma kwa Shadraki, Meshaki, Abednego, walisema uzuri wako wewe Yesu, na kanisa tunaimba na wazee wanaimba, kina mama wanaimba, tunasema uzuri wako, uzuri wako hauna kipimo, uzuri wako hauna mfano. Hey, hey, hey.
Nasi na tujue na tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Nasi na tujue na tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi.
Tumjue Mungu ili tuwe na amani, ndivyo mema yote yatakavyotujilia. Kwa kumjua Mungu wetu tutafanikiwa, kila tutendalo nalo litafanikiwa. Tumjue Mungu ili tuwe na amani, ndipo mema yote yatakapotujilia, na kila tutendayo yatafanikiwa, kila tutendalo litafanikiwa.
Tujue na tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo
Atatujilia kama
Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote, maana vyote ni mali yake, maana vyote ni mali yake. Niko salama, salama, mikononi mwake Yesu.
Niko salama, niko salama,
Niko salama, niko salama, niko salama, mikononi mwake Yesu mimi niko salama, niko salama, niko salama, mikononi mwake Yesu.
niko salama, niko salama, mikononi mwake Bwana. Welcome. Sina wasiwasi, mimi sina hofu, niko salama mimi mikononi mwake.
Niko salama, niko salama, niko salama, mikononi mwake Yesu mimi niko salama.
Niko salama, niko salama, niko salama, salama. Ameniahidi makao, Yesu ameniahidi uzima. Bwana, nasema kwake nitatulia, nitatulia, nasema kwake nitatulia, maana najua nimo mikononi mwake, salama, salama, salama. Yeye akiwa upande wangu, nani aliye juu yangu? Niko salama, salama,
Niko salama, niko salama, mikononi mwake Yesu.
niko salama,
Tunakutukuza. Asante kwa asubuhi ya leo na mchana wa leo. Wewe Mungu uliyekuwa pamoja nasi tangia asubuhi tulipoanza ibada ya maombi, ndiwe Mungu ulioko katikati yetu tena wakati huu. Baba, nami mjoli wako na mtumishi wako ulioniita kwenye madhabahu hii, e Bwana, ninajiweka mikononi mwako kwa ajili ya kulinena neno lako, na kanisa lako kwa ujumla nalileta mikononi mwako. Yesu, fungua masikio yao wakasikie kutoka kwako. Baba, ninahitaji uwepo wako na nguvu zako, na kupitia hili somo, e Baba, ujumbe huu, watu wakafunguliwe, watu wakauishwe upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Baba, asante kwa sababu uko katikati yetu, nami mjoli wako najiweka mikononi mwako. Achilia mafuta Baba ninapokwenda kunena neno lako. Baba, asante kwa sababu uko pamoja nami. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha ujumbe kinasema imani yenye msimamo. Imani yenye msimamo. Na twende tukaone nini maana ya imani yenye msimamo. Tukaone nini maana ya imani yenye msimamo. Ni kuwa imara katika kutetea jambo fulani. Ni kuwa imara katika kutetea jambo fulani. Kuwa imara katika kutetea jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukaangalie kwa kifupi historia au utangulizi. Na tunaona sanamu ilikuwa na urefu wa futi 9. Hii sanamu ilikuwa na urefu wa futi 9 na mita 27. Na urefu inaweza ikalinganishwa na jengo na jengo lenye ghorofa 9. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo sanamu ilikuwa na urefu inaweza ikalinganishwa na jengo lenye ghorofa 9. Lakini ilikuwa hii sanamu ilikuwa imepakwa dhahabu kwa nje. Hii sanamu ilikuwa imepakwa dhahabu kwa nje. Ilikuwa imepakwa dhahabu kwa nje. Ni kama vile unavyoweza kung'arisha kama hili kabati kwa nje unaliona linang'aa, lakini ukipiga msumeno nini hapa unakuta huo ubao kama ulivyo, rangi ile ya ubao halisi. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwenye ile sanamu, ilipakwa rangi ya dhahabu kabisa. Na hii sanamu ilikuwa imewekwa mahali patambalale. Mahali patambalale, ningeweza si kutolea mfano wapi? Ningeweza kutolea mfano kama pale jangwani, kabla hiyo hapajajengwa jengwa. Pale jangwani palikuwa ni tambalale heka nyingi sana. Kwa hiyo mtu hata akiwa mbali ulikuwa unamuona, ulikuwa unakiona kitu chochote. Hata kama anapita mbuzi, anapita mbwa, una uwezo wa kumuona kwa mbali. Lakini sasa ukitembelea saizi kumeshajengwa, kwa hiyo hakuna tena tambalale. Kwa hiyo hii sanamu iliwekwa mahali tambalale, mahali ambapo ilikuwa inaonekana pembe zote. Lakini ilikuwa na urefu, ilikuwa umbali wa mahali ilipokuwa imewekwa, mahali ilipokuwa imewekwa na kule mjini ilikuwa na Na kilomita 15 tunaweza tukachukulia kama kutoka hapa labda mpaka kule Lugalo jeshini, au nakaribia Mwenge, kilomita 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na tunaona shtaka dhidi ya marafiki wa Danieli, shtaka dhidi ya marafiki wa Danieli. Danieli, Shadraki, Meshaki na Abednego, tunaona walishtakiwa kwa kutokutii sheria ya mfalme. Walishtakiwa kwa kutokutii sheria iliyowekwa na mfalme. Na tunaposema mfalme ni mtawala wa taifa fulani. Ni kama hapa kwetu tunatumia neno rais, lakini yeye ni mfalme wa taifa letu la Tanzania. Na unaona kila nchi ina utaratibu wake, kila nchi ina sheria zake. Sisi hapa Tanzania, mtu akikiuka sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna adhabu zilizowekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna adhabu ya kuhukumiwa kufungwa jela, lakini kuna adhabu ya kuhukumiwa kunyongwa, yaani unanyongwa, unauliwa. Hizo ndizo ninazoziona sheria za haraka haraka kwenye taifa letu la Tanzania. Japokuwa zipo sheria nyingi nyingi na vifungo vingi vingi, lakini sheria za haraka haraka ninazoziona katika taifa letu la Tanzania, mtu anapokiuka sheria, mtu anapoiba, mtu anapompiga tu mwenzake bila sababu akashtakiwa, basi na akaonekana na kosa, anapelekwa gerezani, kama ni Segerea, na kama umeua basi unaweza ukahukumiwa kosa la kunyongwa. Sasa tunaona hawa wenzetu wao sheria zao ilikuwa mtu akikosa anahukumiwa kutumbukizwa kwenye tanuru la moto. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unatengenezwa moto. Yawezekana kama kanisa hili, kama jengo hili. Sasa hilo jengo limejengwa kimaarufu kwa sababu huo moto unakuwepo hapo special kwa wale wanaokiuka sheria za nchi na taratibu. Lakini sheria nyingine, wao walikuwa wanafuga simba. Bwana asifiwe sana. Jamani, simba ni mnyama hatari, anaogopwa kwa kila mnyama wa porini. Hata mwanadamu ukikutana naye hivi ghafla unaweza ukashangaa hali ya hewa inabadilika. Kama ni haja ndogo utashangaa inaanza kutoka, kama ni haja kubwa utashangaa inaanza kutoka yenyewe. Bwana asifiwe sana. Simba ni hatari, na si kwamba ni mnyama mkubwa sana kuliko wanyama wengine. Kuna wanyama waliomzidi simba, lakini simba huwa anajiamini, na yeye anapotembea msituni huwa anaona hakuna mnyama anayemzidi. Na ndio maana hata wale wanyama wakali wakubwa sana huwa anaenda anajiamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo walikuwa wana adhabu za namna hiyo, moto unatengenezwa, na pia walikuwa wanafuga simba. Sasa anapotokea mtu amekiuka sheria ya nchi au amekosea, yule simba ananyimwa chakula kwa muda labda wa siku 3 au siku 4. Hapewi chakula. Na chakula cha simba ni nyama. Simba hali majani, simba hali chakula chochote, ila anakula nyama. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo yule simba, wale simba walikuwa ikionekana mtu amekosea, basi ananyimwa chakula kwa muda wa siku 3 au siku 4. Na unajua mtu akiwa na njaa au mnyama yoyote akiwa na njaa, anapoona kuna chakula kimerushiwa mbele yake, kile chakula kinaweza kikashambuliwa sekunde tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawa kina Shadraki, Meshaki, Abednego. Mfalme yeye alitengeneza sanamu ambayo ilikuwa ina urefu wa mfano wa ghorofa 9. Na hiyo sanamu ilikuwa ni kuisujudia ile sanamu. Kwa hiyo ile sanamu ikawekwa kwenye huo uwanja, uwanja mkubwa, na uwanja ni tambalale, na watu wamejaa pale. Na unaona mahali anapokuwepo kiongozi wa taifa husika, viongozi wote wanatakiwa wawepo mahali ambapo yupo nani? Yule kiongozi. Tuliona hata juzi wakati wanaufungua ule uwanja wa mpira kule Zanzibar, tulimwona rais mwenyeji alikuwepo, waziri mkuu alikuwepo na viongozi wengine, lakini mawaziri walikuwepo, wabunge walikuwepo, viongozi wa serikali za mitaa walikuwepo, madiwani walikuwepo. Hata kwenye hiki kitabu cha Danieli tunaona anasema walikuwepo viongozi wa nafasi mbalimbali kushuhudia lile tendo la ufunguzi wa ile sanamu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na tunaona hawa vijana waliojaa imani, hawa vijana waliojaa msimamo, ilipopigwa filimbi ilitakiwa uwanja mzima watu waisujudie ile nini? Sanamu. Na ikapigwa ile filimbi, watu wakaisujudia ile sanamu. Ikaonekana vijana watatu hawakusujudia ile sanamu. Wale viongozi wakaona, wakapeleka hilo shtaka kwa mfalme kwamba mbona Shadraki, Meshaki na Abednego hatujawaona wakisujudia hii sanamu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wakaitwa wale vijana, wakaulizwa, wakasema kwa kweli sisi hatuko tayari kusujudia hii sanamu, ni afadhali tupewe adhabu yoyote, lakini sio kuisujudia hii sanamu. Anayestahili kusujudiwa ni Mungu peke yake, sio sanamu au likinyago hili. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo hii unakuta kuna baadhi ya madhehebu wanasujudia misanamu yao walioiweka juu ya madhabahu zao. Kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya madhehebu yanachonga vinyago, wanaweka juu ya madhabahu, wanaweka juu ya makanisa yao, wanazisujudia, wanazisujudu, wanafika mara wanazibusu. Hilo ni chukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hilo ni chukizo mbele za Mungu. Haupaswi kusujudia sanamu yoyote.
Amen.
Wala haupaswi kuvaa sanamu ndani ya mwili wako.
Amen.
Wala haupaswi kuweka sanamu ndani ya nyumba yako ukaifanya ule ni Mungu wako, ukaifanya kama ni Mungu wako.
Amen.
Hilo ni kosa kubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wengine wamefika mahala wametafuta mabucha ya kitimoto, wamechukua zile pua za kitimoto, wamedanganywa na watu kwamba ukichukua ile pua ya kitimoto ukiweka ndani hataingia mchawi, hataingia tumaulete, na kuambia umedanganywa. Hiyo nayo ni sanamu, maana unaamini kwamba ile pua ndio ulinzi wako. Shika Mungu wako. Haleluya. Wengine wanatembea na mikaa kabisa, mikaa kwenye pochi yake ameweka na mikaa ili eti chumaulete asichume zile pesa. Hebu mwambie jirani yako, hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni aibu.
Na wengine wametembea na misalaba yao wameivaa shingoni, eti ni ulinzi. Hapana, ulinzi ni Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Haleluya! Kwani si yupo mwanangu Joni hapo? Huwa namtolea mfano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanangu Joni, jaza wewe Roho Mtakatifu hakuna. Kila tukiitisha hapa jaza, hamna, anatoka mkavu. Kumbe Bwana bila kujua, wazee hawajui, mchungaji ajui, na mashemasi wenzake hawajui. Anatembea na limsalaba lililowekwa nini? Lilikuwa lina picha gani? Amesahau, lakini mimi nilinoti hapo, niliona. Ilikuwa na nani yule? Sijui ni Bikira Maria, sijui yule. Sijui ndio Yesu wao huyo, Yesu wao huyo feki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akawa anatembea nao. Kwa hiyo akili yake inajua hapa nina ulinzi, ninatembea na msalaba shingoni, hapa nina ulinzi. Nakwambia umejidanganya. Tumepewa mlinzi wetu ni Yesu Kristo wa Nazareti, ni Yesu Kristo wa Nazareti, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufia wewe, aliyekufa pale msalabani kwa ajili yako na akasema imekwisha. Haleluya, haleluya. Siku moja nikasema huyu mbona hajazwi Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anasema huyu hajazwi kwa sababu anatembea na lisanamu. Hebu muulize jirani yako, mwambie na wewe unatembea na sanamu hapo ulipo. Roho Mtakatifu akaniambia huyu hajazwi kwa sababu ana kimungu chake kidogo anachotembea nacho. Kwa hiyo mwambie akivue hicho kimungu chake, akivue hicho kimungu chake, alafu mimi nitaingia kwake, nitajaa, nitafurika. Haleluya. Nikamwambia mwanangu, hebu umevaa nini huko shingoni? Tukaliona bonge la msalaba. Zile shanga shanga za kuhesabu zile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bonge. Nikamwambia mwanangu, kama unataka kujazwa lazima ulivue hili. Akalivua. Tu alipolivua hakuchelewa. Akajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, akafurika sana, akajaa sana, akajaa sana, na ninaipenda sana ile. Haleluya. Akaanza kunena hapa Kichina kabisa. Akatuacha hoi hapa kanisani hakuna Mchina hata mmoja. Chichi cha cha to chichi cha chi cha to chi cha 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 chi cha. Nasema huyu anaongea lugha gani hiyo? Bwana asifiwe sana. Tunajifunza lugha ya kunena kwa lugha ni lugha unaongea na Mungu moja kwa moja. Sasa Mungu aliona hapa hakuna Mchina na hakuna, kama hakuna Mchina basi nimwekee nini lugha ya nini? Ya Kichina, maana hakuna anayejua. Maana angempa lugha ya Kiingereza, kanisa zima hapa tunajua Kiingereza, tungejua John anaomba hiki. Angemwekea kilugha kile cha mkoani kwake, kuna wakabila lake wangejua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapa kuna Masai ameshaondoka, tulikuwa naye hapa, ametoka. Hata leo akitaka sasa, leo nataka nishushe lugha wasiyeijua, masieijua mtu yote, basi anashuka hapa lugha ya Kimasai. Tunashangaa tumeanza kuongea soba yele yele yele, lakini unanena na unanena, unaongea na Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hawa Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa na imani yenye msimamo. Mwambie jirani yako kuwa na imani yenye msimamo. Uwe na imani yenye msimamo. Wakasema sisi tuko tayari kupewa adhabu yoyote, lakini tusimwache Mungu wetu, tusisujudie hili sanamu lisiloongea, lisilozungumza, hatutalisujudia hili sanamu. Wakawapa nafasi tena nyingine, wakamwambia ipigwe tena mbiu. Yawezekana hao hawakusikia hii filimbi, hawakusikia. Hebu ipigwe mbiu nyingine. Wakapigwa ile mbiu, zikapigwa filimbi zao.
Wakashangaa vijana wamesimama. Mfalme akashangaa, hawa ni akina nani mpaka wanashindwa kunitii? Wapo mawaziri hapa wananitii, wapo wabunge wananitii, wapo majenerali wa kijeshi wananitii. Hawa ni akina nani mpaka wanashindwa kunitii? Wakasema, kamateni hao vijana, kamateni, pelekeni kwenye kile chumba cha simba. Wale vijana wakakamatwa, wakakokotwa mpaka kwenye kile chumba cha simba. Bwana asifiwe sana. Imani yenye msimamo, wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Wako tayari kufa kwa ajili ya Mungu wao. Wakakokotwa wale vijana, na walipokokotwa samani, hawakupelekwa kwenye chumba cha simba. Nimeingia kwa Danieli. Shadraka, Meshaki na Abednego, wao walitengenezewa adhabu ya moto. Bwana asifiwe sana. Wakauchochea ule moto, wakaukoka ule moto, wakauchochea ule moto, ndipo wakasema wakamateni hao vijana. Bado wanaendelea na msimamo, wala hawagairi, na wanauona moto uko mbele yao. Biblia inasema wakakamatwa wale vijana, wakarushiwa kwenye lile tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakarushiwa kwenye lile tanuru la moto, na tunaona cha ajabu ndani ya lile tanuru la moto. Na Biblia inasema wale waliokuwa wanawakokota na kuwarushia kwenye ule moto, wao walilambwa na ule moto. Bwana asifiwe sana. Walilambwa na ule moto. Mfalme anafurahia kwamba wangoja wafe, wateketee, wanashindwa kutii sheria ya nchi, sheria ya mfalme, ngoja wateketee. Anatuma tena wale vijana maaskari kwenda kushuhudia, kwenda kuangalia kama wamepotea, wameteketea kabisa. Wanaangalia ndani ya moto, wanaona kuna watu wanne, ameongezeka mmoja, na huyo wanne ni kama malaika vile, ni kama malaika vile, ni kama malaika anawaka ndani ya moto. Anashangaa vijana wenye msimamo mkali wako mle kwenye moto, wanaendelea kupiga pambio. Biblia haijazungumza, ila nafikiria wanaendelea kupiga pambio, wanaendelea kumtukuza Mungu, wanatembea kwenye moto, moto unaowaka, moto unaowaka, wakaendelea kutembea na wanamuona mtu wa nne naye yuko kwenye ule moto. Haleluya, haleluya. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Usiogope, Mungu yuko katikati yetu. Mahali popote, hata kama uko kwenye mazingira magumu, wewe ufe kwa ajili ya Kristo, usimsaliti Mungu wako. Tunaona hawa vijana wenye msimamo mkali walikuwa na imani mpaka dakika ya mwisho, walikuwa na msimamo mpaka dakika ya mwisho, na Mungu akashuka juu yao, na Mungu akashuka juu yao. Haleluya. Yule mtu wa nne alikuwa ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Walipowatupa tuta, Yesu akashuka moja kwa moja kwenye lile tanuru la moto, akazima makali ya ule moto. Kwa hiyo ule moto kwao ilikuwa inaonekana ni kama maji tu, ilikuwa inaonekana kama upepo tu. Wako ndani ya moto lakini hawaungui, wanaendelea kuishi, wanaendelea kuongea, wanaendelea kuzungumza, wako ndani ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani yenye msimamo. Leo hii kuna changamoto kubwa sana. Watu wanajaribiwa kwa Sababu amekaa muda mrefu hajapata kazi, anajaribiwa, libosi linamkamata linasema, kama unataka kazi basi lazima nitembee na wewe alafu nikupe kazi. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Haleluya! Usiingie kwenye ile ofisi umeingia na dhambi ya uzinzi. Kama ulivyoingia ukuwa mwaminifu, na yule bosi siku sio nyingi atasema wewe sio mwaminifu. Kama ulitoa mwili wako kunipa mimi, basi wewe sio mwaminifu, hautadumu kazini. Kwanza umemwacha Mungu wako, umemwacha, umemsaliti Mungu wako. Haleluya, Bwana tusaidie. Uwe na imani yenye msimamo. Bwana asifiwe sana. Si unasema mimi mchungaji anioni, we nimekaa muda mrefu bila kazi, nitaachaje hii kazi? Hapana. Tunamuona yule kijana Yusufu alikuwa na imani, alikuwa na upendo kwa Mungu. Alijaribu kumkamata yule wa mke wa bosi wake, alijaribu kumkamata Yusufu kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake na alikuwa anaona yale maono yake anayoyaendea. Akakimbia, akamwachia yule bosi ile nguo mahali pale, akakimbia. Haleluya! Ingekuwa vijana wa sasa angesema hili dili niliacheje kutembea na lijimama lenye hela, akasema hili dili. Lakini Yusufu tunaona anakimbia. Hiyo inaitwa imani yenye msimamo. Usimuuze Yesu wako, usimuuze Mungu wako kwa sababu ya changamoto unazopita. Usimuuze Mungu wako kwa sababu ya maisha magumu. Usimuuze Mungu wako kwa sababu ya kukosa kazi. Kuwa na imani yenye msimamo. Mungu hatakuacha kwa jina la Yesu. Hatakuacha. Mwanzoni miaka ya nyuma watu waliokoka kwa shida, sio kama sasa. Sasa hivi neema imetawala. Zamani ulikuwa ukiokoka ukitoka kwenye familia iliyoshikilia dini, wakisikia habari ya kusema wewe umeokoka, yani siku hiyo hiyo wanakutenga na familia, wanakufukuza. Tuliona watu walikuwa wako tayari kufukuzwa, walikuwa wako tayari kutengwa na familia, lakini walikuwa na imani yenye msimamo kwamba maadamu nimemchagua Mungu wangu, huyu Mungu wangu atanitetea, huyu Mungu wangu atanifadhili. Haleluya, haleluya. Kuwa na imani yenye msimamo. Kuwa na imani yenye msimamo. Bwana asifiwe sana. Imani yenye msimamo. Lazima tusimame tuseme Mungu wetu yuko pamoja na sisi, atatutokea tu, atatutokea tu. Waseme wakuseme, wakutenge wakutengavyo, kuwa na imani yenye msimamo. Mungu wako hatakuacha, kama ambavyo hakumwacha Shadraki, hakumwacha Abednego, hakuacha kwenye lile tanuru la moto, ndivyo Bwana Mungu atakavyokutetea, atakavyokutetea kwenye mapito yako, kwenye majaribu yako, yuko pamoja na wewe. Haleluya. Ayubu naye alikuwa na imani yenye msimamo. Ayubu anatengwa na majirani zake, anatengwa na ndugu zake, anatengwa na marafiki zake, maana amefilisika. Yule Ayubu aliyokuwa tajiri, yule Ayubu aliyokuwa na mafanikio, wakamkusanyikia, wakamkalia kikao, wakaanza kucheka, wakaanza kumdharau, wakaanza kumbeza. Yeye akaendelea kuwa na imani yenye msimamo na akasema, tetezi wangu yu hai, tetezi wangu yu hai, maadamu nilizaliwa ni uchi, nitarudi ni uchi. Sikuzaliwa na mali, sikuzaliwa na farasi, sikuzaliwa na dhahabu. Hakumwacha Mungu wake kwa sababu ya imani yenye msimamo. Haleluya. Mpaka mke wake anamwambia, wewe mwanamume wewe, hivi Majipujipu yako haya yaliyovimba vimba, kwa nini usikufuru huyo Mungu wako? Ufe uepukane na hii shida. Bwana asifiwe sana. Huyo nikisoma pale huwa anafika mbali sana. Huwa anasema huyo mama huyu yawezekana alimuona mwanamume mwingine. Bwana asifiwe sana. Huyu mama huyu yawezekana alimuona mama mwingine, maana mume wake sasa ameshaharibikiwa majipu kutoka utosini mpaka kwenye unyayo. Alafu kitu cha pili amefilisika. Yule aliyekuwa na ng'ombe, yule aliyekuwa na farasi, yule aliyekuwa na mali, yule aliyekuwa na dhahabu, hana chochote. Amebaki kwenye majivu na kulia tu. Mke wake anasema, wewe mwanamume, wewe baba, wewe, kwa nini usimkufuru huyu Mungu wako ili uepukane na hii shida? Tunamuona Ayubu akaendelea kuvumilia, akaendelea kusubiri wakati wa Bwana, akaendelea kusubiri na Mungu akapima imani yake, imani yenye msimamo. Tunamuona Ayubu anarejeshewa mali zake, tunaona Ayubu anarejeshewa watoto wake, tunaona Ayubu anarejeshewa majumba yake. Haleluya, haleluya! Ukiwa na imani yenye msimamo, kila kilichoibiwa kitarejeshwa kwa jina la Yesu, kitarejeshwa kwa jina la Yesu, kitarejeshwa kwa jina la Yesu, kitarejeshwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Imani yenye msimamo. Tuwe na imani yenye msimamo. Hata ukiambiwa Bwana pita kwenye moto hapo, usiogope, pita. Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na imani yenye msimamo. Tumeanza mwaka huu, tutembee na imani yenye msimamo kwamba Bwana yuko pamoja na sisi. Aliyelianzisha kanisa lake atalijenga mwenyewe. Wapinge wasipinge, sisi tuna imani yenye msimamo kwamba tutatoboa tu, tutatoboa tu. Hata hao waliotokea kwa Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa ni wapinzani. Wapinzani huwa hawakosekani. Hata kwenye mji huu yawezekana kuna wapinzani. Hata pale kwako wanaokuzunguka yawezekana kuna wapinzani. Hata pale ofisini kwako usione wale mastafu mnaofanya nao, wengine yawezekana wanakuombea ufe, wengine wanakuombea yawezekana uhamishwe kituo. Na kuambia tuna imani yenye msimamo. Mungu wetu hatuwezi kumwacha, atakuwa pamoja na sisi. Kuwa na imani yenye msimamo, Bwana atakuvusha. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa vijana nawapenda sana, Shadraka, Meshaki, Abednego, imani yenye msimamo. Wako tayari kutoa uhai wao, lakini sio kumuuza Mungu wao. Wako tayari kutoa maisha yao, lakini sio kusujudia lile lisanamu. Wako tayari kuwa na imani yenye msimamo. Wako tayari kufa, lakini wasimwache Mungu wao. Natamani mchana wa leo Bwana kuumbie imani yenye msimamo, imani yenye msimamo, imani yenye msimamo, imani yenye msimamo. Haleluya! Hata kama mwanangu umedanganywa na wachumba wengi sana, kuwe na imani yenye msimamo. Bwana amekuandalia wa kufanana na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana amekuandalia wa kufanana na wewe. Kuwa na imani, Mungu hachelewi wala hawai. Yeye anajibu kwa wakati wake, wala haujazeeka mwanangu. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hiyo hujachelewa mwanangu, hujachelewa mwanangu. Bwana amekuandalia mtu wa kufanana na wewe. Hebu shangilia kwa imani kwa jina la Yesu. Unasema mchungaji, mbona nimechelewa? Mbona naona uso umeanza kubadilika? We, waliolewa watu wenye miaka 50. Sembuse na wewe bado miaka hiyo, bado unanyonya. Bwana asifiwe sana. Nasema naona sasa hata nikipita barabarani hakuna hata mluzi. Hata nikipiga zile nywele zangu nikizilaza upande hakuna. Hata nikibadilisha sikuna, nikijaribu kubadilisha mwendo hakuna hata mluzi. Wewe ni wa gharama, usipigiwe miluzi nao wa shamba. Yupo Yesu amekuandalia wa kufanana na wewe. Haleluya! Kwani wewe ni ng'ombe mpaka upigiwe mluzi? Na wasichana waliopoa kiroho akipigiwa mluzi, umeniita. Yaani anajiuza mzima mzima. Komaa, unapigwa mluzi, wanasema shangazi, wanasema mama mdogo, wanasema sijui anti. Wewe kaza shingo yako kama gumegume. Kaza shingo yako. Haleluya, haleluya. Tunaelewana je wanangu wazuri? Hebu piga kama unanielewa, piga kigelegele. Achana na maisha ya rahisi rahisi haya. Unakula kula tu chapati za watu, chips. Wenzako wanakuhesabia, leo nimemnunulia ya kwanza, ya pili, soda Pepsi na mshikaki. Hapa anasema na mayai pasua mawili. Yanapasuliwa pa. Hilo njemba linahesabu tu mayai mawili, mishikaki mitano na Pepsi 3. Bwana tusaidie sana. Atakapoanza kudai vya kwake, unashangaa anaanza kukata majani mwenyewe. Huko anakuna kuna chini. Tuwe na msimamo, tuwe na msimamo, tuwe na msimamo. Likikugusa libaba, mwambie shika adabu yako wewe. Bwana asifiwe sana. Wengine anaguswaguswa kwenye mabega, kiunoni, mgongoni. Yaani umeachia mwili linashikwa. Wewe ni unique, wewe ni unique, wewe ni unique. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Unatakiwa uwe na tabia za kimungu. Bwana amekuandalia wa kwako. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaandikianaga barua, na hizo barua tunazichoma kwa jina la Yesu. Eti nakupenda, silali kwa ajili yako. Hulali kwa ajili yako, si mapepo hayo. Hayo ni mapepo yanayokufanya hulale. Kwa nini usilale? Wenzako tunakoroma usiku, eti silali. Eti nikinywa maji na kuona kwenye nini? Huo ni uongo, hiyo ni lugha ya kitapeli. Ukipakua ubwabwa na kuona kwenye nini? Hiyo ni lugha ya kitapeli kabisa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuwe na imani yenye msimamo, tuwe na imani yenye msimamo. Songa mbele, shingo yako mbele kwa mbele. Achana na kugeuka geuka, achana na kusubiria miruzi, achana na kusubiria watu vijana waliokaa vijiweni, achana nao. Wakati wa Bwana ukifika, umefika tu, haujachelewa wala hujawahi. Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu hajawahi kumwacha mtu wake. Jituze, uwe na imani yenye msimamo. Usijaribiwe na kazi, usijaribiwe na maisha magumu ukasema ngoja niende kule kwa sababu hawanioni washirika wa BMT. Hapana, jicho la Bwana linakuona kule kule uliko, jicho la Bwana linakuona. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, na uaminifu uanzie pale nyumbani kwako ambapo Hakuoni mshirika yoyote. Bwana asifiwe sana. Hakuoni mshirika yoyote. Uwe mwaminifu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na msimamo mchana wa leo. Natamani tumalize. Tuwe na msimamo kama Shadrach, Meshaki, Abednego walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya imani, walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya kutetea, kwa ajili ya kutetea, kwa ajili ya imani, wasimwache Mungu wao. Na mimi nakutia moyo mchana wa leo, tuna mwaka mpya, kwanza ndo wiki ya pili, uwe na msimamo. Bwana atatembea na wewe mwaka mzima, atatembea na wewe miezi yote, atatembea na wewe kwenye kazi yako, atatembea na wewe kwenye huduma yako. Kuwa na msimamo, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na msimamo. Hata mimi mchungaji wako nishawahi kuwashuhudia. Nilipita wakati nimeingia kwenye uchumba kumtafuta wa kufanana. Viongozi wangu wa dini wakasema hatutaki wewe, oa huyu. Maadamu Mungu alinionyesha, aliniambia huyu ndio mtu sahihi kwako. Nikasema hapa hakuna kugeuza macho kushoto, hakuna kugeuza macho kulia, ni mbele kwa mbele. Hiyo ni nguvu ya msimamo. Haleluya. Walitamka wakasema hatutakusaidia chochote. Ukiendelea kuwa na msimamo, kuendelea kuwa na msimamo kumchumbia huyu, hatutakusaidia kwenye uchumba, kutangaza kwenye ndoa yako, hatutakuchangia, tutakuwa mbali na wewe. Mimi nikasema maadamu Bwana amenipa isura, maadamu Bwana amenichagulia, potelea pote, hata kama nitavaa shati na kaptula, maadamu tupewe cheti cha ndoa. Haleluya, haleluya. Kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na msimamo. Na vijana wa kiume, Mungu atusaidie sana. Zamani walikuwa wanachaguliwa, yani mchumba unachaguliwa na wazazi. Jamani, si ilikuwepo hayo? Hey, hata kwangu mimi ilitokea. Baba alikuwa mzee wangu wa kanisa. Wa kanisa hili TH. Kumbe kule kanisani amemuona nini? Amemuona mrembo. Sasa yeye amempenda. Akaja kwangu asema, bwana, unamuona yule anachezaga step, anakaaga mstari wa kwanza wa pili. Akamwambia ndio. Akasema huyo ndio nataka uoe. Safari kaanza hapo hapo, nikaanza kufungasha mabegi kwenda wapi, kuja huku Dar. Ananiambia ni mambo ya kuoa miaka, nilikuwa na miaka 22. Kumbe wameshaongea na wazazi. Wazazi wa binti wameshaelewana kila kitu. Na wameanza kuitana ni Yembi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yembi, Yembi. Yule Muyembi mwenzake alikuwa ni shemasi. Ni mama mtu mzima. Baba alikuwa mzee wa kanisa. Yameshaongelewa huko, vikao vimekaliwa. Wananiundia mimi kuozeshwa. Bwana asifiwe sana. Sasa na mimi nilikuwa na shauku ya kuijua Dar, nilikuwa sijawahi kuiona, naionaga kwenye picha tu. Miaka hii hata TV hazipo. Bwana asifiwe sana. Nikasema hapana. Hapana. Nikafungasha mabegi Dar. Ndio ilikuwa pona yangu. Sasa yawezekana hata leo kuna wazazi bado wanachagulia watoto wao watu wa kuoana nao. Hapana. Mwambie muombe Mungu wake, Mungu atampa mtu sahihi. Haleluya. Hizo ndoa huwa ni mbaya sana. Wakishaanza kufinyana kule, huyu anasema si baba yako, huyu anasema ni mama ndo alisema nikuoe. Wachane, watafutane wao wenyewe huko huko. Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya. Kuwa na imani yenye msimamo. Hata sasa kanisa la BMT tumuombe Bwana atupe imani yenye msimamo wakati tunamsubiri Yesu kuja kulichukua kanisa lake. Asiwepo mshirika wa kuondoka, asiwepo mshirika wa kwenda kinyume na mpango na mkakati wa Mungu. Haleluya. Kuwa na imani yenye msimamo. Hebu mwambie jirani yako, kuwa na imani yenye msimamo.
Kuwa na imani yenye msimamo.
Hata kama ndugu zako wakisimama wakisema wewe umeingia dhehebu gani, waambie hapana, mimi nimemchagua Yesu, sijaingia kwenye dhehebu ila nimemchagua Yesu. Haleluya. Kuwa na imani yenye msimamo. Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa wako tayari kufa. Wako tayari kufa. Haleluya, haleluya. Kuwa na imani yenye msimamo. Somo lilikuwa refu kwa sababu ya muda wetu, naomba tusimame. Imani yenye msimamo. Mchana wa leo natamani kila mtu akamwombe Mungu. Mwambie Mungu, 2024 natamani kuwa na imani yenye msimamo. Msimamo wa kimungu. Msimamo wa kimungu. Achana na habari ya kuyumbishwa yumbishwa. Uwe na msimamo. Mungu anataka watu wenye msimamo. Unapokuwa na msimamo, Mungu anajifunua hata katika mazingira magumu. Hata kama umehukumiwa kufa, Mungu atashuka kukutetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tukaabudu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, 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 pokea sifa milele. Hebu twende mchana wa leo, kila mtu amwombe Bwana, mwambie Yesu, nakuhitaji, nipe imani yenye msimamo, nipe imani yenye msimamo. Mwambie Bwana akupe imani yenye msimamo, akupe imani yenye msimamo. Yawezekana umefika mahali umeyumbishwa, umeshindwa kujisimamia mwenyewe, umeshindwa kutetea imani yenye msimamo. Kila mtu aende mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie Baba, tunapoanza mwaka huu 2024, Bwana tunakuhitaji, tutembee na imani yenye msimamo, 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 kama Shadraka, Meshaki, Abednego Bwana walipotupwa kwenye lile Kwenye lile tanuru la moto, Bwana hukuacha, ulikuwa katikati yao. Nasi Baba tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji Mungu mwenye mamlaka. Imani Baba yenye msimamo, tuumbie Baba imani, imani yenye msimamo, imani yenye msimamo, imani yenye msimamo, imani yenye msimamo, imani yenye msimamo. Kanisa lako la VMT Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba. Watoto wetu tunawaombea imani yenye msimamo. Wanawake Baba, nawaombea imani yenye msimamo. Vijana wa kike na wa kiume, nawaombea imani yenye msimamo. Wa baba wa kanisa la VMT, nawaombea imani yenye msimamo katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mnaotufuatilia hata kule kwenye YouTube, kuwa na imani yenye msimamo, kuwa na imani yenye msimamo, kuwa na imani yenye msimamo, kuwa na imani yenye msimamo. Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha. Hata kama unapita mazingira magumu, umekosa ada za watoto, kuwa na imani yenye msimamo katika jina la Yesu. Umekosa kodi ya nyumba, kuwa na imani yenye msimamo. Usiuze mwili wako, kuwa na imani yenye msimamo. Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha, Bwana hatakuacha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, yes, yes. Nataka kuomba na watu, nataka kuomba na watu. Yawezekana umefika mahali umekata tamaa, umekata tamaa kabisa. Yupo Yesu aliyewatokea Shadraka, Meshaki, Abednego, atakutokea na wewe. Yule mtu wa nne aliyemtokea Shadraka, Meshaki, Abednego atakutokea na wewe kwenye maisha yako. Kama yupo mtu wa namna hiyo, pita mbele nikakuombee. Kuwa na imani yenye msimamo. Yawezekana umefika mara umekata tamaa, maisha yamekuwa magumu, uchumi kwako umekuwa mgumu. Kuwa na imani, kuwa na imani yenye msimamo. Pita mbele nikuombee, pita mbele mahali hapa. Yawezekana umepitishwa kwenye majaribu mazito, umefika mara umesema kama Mungu hayupo, umefikiria, umeona kama Mungu yupo, hayupo. Mungu yupo, aliyekuwepo kwa Shadraka, kwa Meshaki, yupo mahali hapa, atakutetea, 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 atakutetea. Yes, yes, yes. Naomba nyosha mikono, naomba nyosha mikono, twende tukakiri, tukakiri. Ukiri una nguvu, neno la ukiri lina nguvu, neno la ukiri lina nguvu, neno la ukiri lina nguvu, neno la kutamka lina nguvu, linaumba, linajenga. Kora Mose. Yes. Sema Yes. Sema kwa sauti kanisa zima. Sema Yesu, nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako. Imani yenye msimamo, niumbie imani yenye msimamo, niumbie imani yenye msimamo. 2024 nikawe na imani yenye msimamo, hata kama nitapitishwa, nikawe na imani yenye msimamo, hata kama nitapita kwenye majaribu, nikawe na imani yenye msimamo. Ee Yesu, ninakuamini Yesu, ninakuamini Yesu, hutaniacha, hutanitupa, hutaniacha, hutanitupa. Ee Yesu, ninakushukuru kwa kuwa uko pamoja nami mchana huu wa leo, na neno lako hili likalete matokeo juu ya maisha yangu. Imani yenye msimamo ikazaliwe ndani yangu, imani yenye msimamo Mama, Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Mtumishi wako uliyemtumia kwa ajili ya neno mahali hapa, Jehova Mungu, kaendelee kumtia nguvu, ukamlinda anapotoka na kuingia, ukaendelea kuachilia mafuta ndani yake, ukaendelea kumuinua, endelea kumpa mafunuo, endelea kumpa neno lingine tena, siku nyingine tena Jehova, tukasikia kutoka kwako kupitia kwa mtumishi wako. Tunalitukuza jina lako kwa ajili yake Jehova. Asante kwa kila aliyesikia neno hili na wakati huu mwema tunapokwenda kutawanyika mahali hapa, Baba usituache, ukaondoke na kila mmoja wetu, ukaendelee kutulinda katika njia tunazopita, ukaendelee kutuepusha na mabaya. Tulinde hata katika familia zetu, tulinde hata katika kazi zetu. Tunajiweka mikononi mwako wiki hii yote, ratiba zetu tunaziweka mikononi mwako. Ni wewe Mungu ukatuongoze, ni wewe Mungu ukaseme nasi, ni wewe Mungu ukatulinde na kutuepusha na mabaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalitukuza jina lako, ninaliinua jina lako. Asante hata kwa ajili ya mama mchungaji ambaye yuko shule. Mungu, tunaendelea kumwombea kila baraka na kila ulinzi utokao kwako, ukaendelee kumtumia, ukaendelee kumuinua, ukaendelee kumpa sawasawa na mapenzi yako Jehova. Usimpungukie kwa namna yoyote, bali Mungu ukamzingira pande zote, ukamwepusha na mabaya, ukamwepusha na ila za adui. Damu ya Yesu ikamfunike kila anapokuwa na kila anachokitenda. Mungu ukaonekane wewe, utukufu wako Mungu ukadhihirike juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, ni wewe Baba, ni wewe usiyeshindwa, ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe tuliyeweka imani kwako, na ni wewe Mungu tunatarajia kupokea kutoka kwako. Asante kwa maana hautotuacha, asante kwa maana utaendelea kuwa pamoja nasi. Ninamweka Kristo mikononi mwako anapokuwa shule, Mungu ukawe pamoja naye, ukamlinda na ukamwepusha na mabaya, ukamuinua juu, akawe kichwa na sio mkia, ukawe naye katika masomo yake, ukawe naye Mungu wa rehema, akapate kufaulu na akafikia malengo yale ambayo Mungu umeyakusudia wewe, katika jina la Yesu. Ninamweka Alfa mikononi mwako Jehova. Tazama Mungu anapokuwa akienda shule, Baba usimuache, Mungu usimpungukie, bali uende pamoja naye, mlinda katika njia zake, mlinda atokapo na ingiapo. Mungu wa rehema ukamuinue juu, ukampe haja ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaifunika familia ya kuhani kwa ulinzi utokao kwako juu mbinguni. Ninafunika familia ya kila mwana VMT kwa ulinzi wako Mungu. Baba wa rehema, Mungu mwenye nguvu, ukaendelea kutulinda, ukaendelea kutuepusha na mabaya. Tunakushukuru, tunaendelea kutukuza jina lako mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen.
Kwa jina naitwa Ana Jeremia Chengula, ninaabudu katika kanisa la VMT Victory Miracle Temple ambalo liko Goba kwa mchungaji Paulo Lawa. Kwa upande wangu leo nimelipokea neno ambalo mtumishi wa Mungu amehubiri, neno linalosema imani yenye msimamo. Nimejifunza kuwa na msimamo katika imani yangu kwa namna kumwamini Mungu na kutembea katika zile ahadi za Mungu, kwa sababu ametufundisha ili tuwe na msimamo katika wokovu na katika maisha yetu. Ili Mungu aweze kutembea na wewe lazima uwe na imani yenye msimamo, na vile vile ili Mungu aweze kujibu maombi yako ni lazima uwe na imani yenye msimamo. Msimamo ndo kila kitu katika maisha ya mwamini, katika kanisa au katika imani. Lazima uwe na imani, lazima umwamini Mungu kwa viwango vya juu. Hata katika majaribu na changamoto unazopitia, lazima umwamini Mungu na lazima uwe na imani ya kwamba Mungu anaweza kukuvusha na kukutoa katika kile unachopitia. Madam tu ujue kwamba Mungu ndiye anayeweza, hakuna mwanadamu anayeweza isipokuwa Mungu ndiye anayeweza. Pale unapokuwa na imani yenye msimamo, mengi yanaweza kutokea kwenye maisha yako na Mungu anaweza kukuvusha na kupeleka sehemu ya mbali zaidi, kwa sababu una imani na unamtegemea kwa kila jambo.
Wito wako kwa mshirika ambaye anakutazama hivi sasa na ambaye hajafika kanisani kwa siku hii ya leo, unaweza kumwambia neno lolote?
Kwa mshirika ambaye hajaweza kufika kanisani siku ya leo na kwa mtu yote anayenitazama, naweza kumwambia kwamba anatakiwa awe na imani yenye msimamo, asiyumbishwe na kitu chochote. Ile imani ambayo anaitegemea katika maisha yake ndio aendelee kusimama nayo, asikisiwepo kitu ambacho kitamtoa kwenye imani ambayo amemwamini Mungu. Kwa hiyo neno langu naweza kuwaambia watu ya kwamba wajenge imani yao katika msingi imara ambao ni Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Samuel Amon Lutoha, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu katika kanisa la Victory Miracle Temple VMT. Neno la leo kwa upande wangu nimelipokea vyema sana. Kwanza ni neno ambalo limenijenga mimi hasa kiroho zaidi kwamba mtu yoyote aliyeokoka anatakiwa awe na msimamo wa imani ili kwamba aweze kufikia malengo au aweze kumpendeza Mungu, lazima awe na msimamo. Kwa neno la leo mimi binafsi limeniingia sana kwamba lazima sisi tuliookoka tuwe na msimamo, tujitambue kuwa tukiwa na msimamo tutayafanya makubwa mbele za Mungu na tutamfurahisha Mungu, na pia tutafanikisha mambo mengi yaliyoko mbele yetu na tutatimiza malengo ambayo tunahitaji kuyafanya. Tumejifunza kwa habari ya Shadraki na Meshaki kwamba wale watu walikuwa na imani yenye msimamo, walipoamliwa kumwabudu Mungu asiye Mungu wao waligoma, kwa sababu hawawezi wakasujudia miungu mingine, hawawezi wakamsujudia Mungu wa Nebukadreza kwa sababu ni Mungu ambaye yupo tofauti na wao. Kwa wao walionyesha imani yenye msimamo, wakasimamia msimamo wao, wakatetea imani yao, na tumeona walifanikiwa na walimtangaza Mungu wao mbele ya umati wa watu wengi na mbele ya viongozi wakubwa wa serikali. Kwa hiyo nimejifunza kuwa unapokuwa na msimamo wa kimungu ukakaa ndani yako, unaweza kuziaibisha farume zozote za kishetani au farume zozote zilizo kinyume na Mungu, na unaweza ukafanya makubwa na ukamfurahisha Mungu na Mungu akakutumia vema.
Naitwa Esther Peter, ninasali kanisa la VMT ambalo lipo Goba. Kwa kweli kwa ibada ya leo nimefurahia sana ujumbe wa leo ambao kichwa cha somo kilikuwa kinasema imani yenye msimamo, ambapo katika imani yenye msimamo tumeona katika kitabu cha Daniel 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule 30, ambao unaelezea jinsi Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuwa na msimamo katika imani yao, hata kutumbukizwa katika ile tanuru la moto, lakini bado imani yao ilikuwa pale pale, hawakuweza kumkana Mungu wao. Kwa hiyo pale tunaona ni nguvu ya ajabu iliyoko ndani ya Shadrach, Meshach na Abednego kwa msimamo waliokuwa nao. Hawakujali ni adhabu gani wanapewa kwa sababu ya imani walionayo, lakini wakaendelea kusonga mbele. Hivyo pia na shauri hata kwa wale ambao bado hawana imani ile ambayo ipo kama Shadrach na Meshach na Abednego, wajifunze kutokana na somo hili la leo, waendelee kujikuza kiimani kwa kumwomba Mungu, imani ile yenye msimamo wakawe nayo ndani, sio ile ya kuigiza, iwe ni kweli ipo ndani. Haijalishi unapita kwenye jaribu la aina gani, kwenye mazingira ya aina gani, lakini msimamo wako ndio utakao kusababisha wewe kwenda level nyingine ambayo ni nzuri zaidi, kama vile Meshach na Abednego baada ya kutumbukizwa kwenye ile tanuru, kwa imani yao jinsi ilivyokuwa bado wameikaza hata walivyokuwa ndani ya tanuru. Baadaye tunaona waliinuliwa, hawakuwa tena kwenye kiwango kile cha mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina naitwa Ellen Lorivi, nasali katika kanisa la Victory Miracle Temple VMT kwa Pastor Paul Lao lililoko Goba uwanjani. Na Jumapili ya leo tumeweza kubarikiwa kwa neno zuri ambalo lenye kichwa ambacho kinachosema imani yenye msimamo. Kwanza kabisa tunaonyesha kwamba sisi wana wa Mungu hatutakiwi tu kuwa na imani, bali tunatakiwa tuna ile imani yenye msimamo. Tunatakiwa tuwe na ile imani yenye msimamo kwenye maisha yetu, kwa sababu tunavyoona hili somo limetoka katika kile kitabu cha Danieli ambako tunamuona Shadrach, Meshach na Abednego ambako walipoweza kukataa kuabudu miungu mingine na wakawa wameweka msimamo wao na kumwabudu yule Mungu wa ukweli, hata pale ambako walipotishiwa na still bado wakapelekwa kwenye lile tanuru la moto, bado tunaona imani yao ilikuwa na msimamo. Kwa kama Sisi wana wa Mungu, na kama ni wewe unahitaji kuwa mwana wa Mungu na unahitaji kuenenda katika zile njia zilizokuwa za haki, unatakiwa uwe na imani, na sio imani tu, bali uwe na ile imani yenye msimamo kwenye maisha yako. Yaani kwamba usikubali vitu vidogo vidogo uweze kumsusa Yesu, au usikubali vitu vidogo vidogo vikushawishi kumuondoa Mungu kwenye maisha yako. Yaani imani yako inabidi iwe na msimamo, ndo utaweza kuwa katika njia iliyo haki na njia iliyo sahihi. Ninachotaka tu nimwambie ni kwamba yani hiyo miungu mingine ni ya uongo, na Mungu ni mmoja, na Mungu wa ukweli ni mmoja, ni Yesu Kristo mtakatifu. Huyo mtu ambaye anakuwa anayeabudu hiyo miungu mingine, at the end of the day still bado hatuweza kupata kile kitu ambacho anachohitajika kukipata, ila kwa Mungu wetu anatupa vile vitu ambavyo tunavyovihitaji na anatupa vile vitu vya uhakika. Au Mungu wengine hata kama ukimwabudu, hata kama akikwambia sijui nini, hata kama at the end of the day bado utakuwa chini, ila Mungu wetu anatuhakikishia kwamba anatupa ile assurance kubwa kwamba bado anatupa ile assurance kubwa ya kwamba yeye ndiyo Mungu na atakujibu na atakupa kila kile kitu unachokihitaji na chenye uhakika kabisa. Ninachotaka tu kusema kwamba karibuni sana kwenye kanisa letu hili la Victory Miracle Temple lililopo Goba Center hapa uwanjani. Mahubiri ni mazuri, huduma iko nzuri sana, Roho Mtakatifu ametawala kwenye ili hekalu lake. Amina.